Ziara ya kupitia katika baadhi ya mabanda yanayoshiriki katika maonyesho haya ya 46 biashara ya kimataifa Dar es Salaam. Hapa nilipo nipo ndani ya jengo la Jakaya Kikwete. Musa Mayila yeye ni mkuu wa chapa kubwa kwa sasa ya Maajabu 18. Atatuambia basi ile review, tathmini ya maonyesho kwa mwaka huu imekuwaje, lakini baada ya Sabasaba wamejipangaje? Kwanza hongereni kwa kushiriki mwaka huu.
Asante sana. Asante sana.
Mrejesho ukoje, Musa?
Mrejesho ni mkubwa sana, lakini moja katika vitu ambavyo watu wamefurahia ni kupata elimu ya majina. Kwa hiyo watu wengi walikuwa hawana elimu ya majina, na tumepata watu wengi ambao wamekuja kujifunza mambo mbalimbali. Na kubwa zaidi tunatofautiana mitazamo. Kuna watu ambao wamekuja maonyesho ya 46 kama wafanyabiashara, kwa maana ya kuja kuuza bidhaa, yani kama sokoni. Lakini kuna ambao tumekuja kwa ajili ya kuonyesha ama kutoa elimu ama kuwaambia watu kitu gani kinapatikana kwetu. Kwa hiyo tunatofautiana mitazamo hiyo. Kwa sisi ambao tumekuja kuonyesha kile ambacho tulichonacho na kubadilisha mitazamo ya watu kuja kwenye uboreshaji wa huduma hizi pia ambazo ni za kiimani ama huduma ambazo zina msaada kwa jamii, tunasema tumefanikiwa hapa kubwa sana. Lengo kuu ni kwamba kile tunachofanya kinastaajabisha watu, lakini mbaya zaidi watu walikuwa na mashaka na sisi. Kwa hiyo sisi tunasema tumefanikiwa 100%.
Na way forward mkitoka hapa kuendelea kuwapa kutokuwa na mashaka na nyinyi, mmepanga nini?
Haya, anzeni kwa pamoja. Maajabu 10. Sisi kawaida yetu ni utendaji kwa vitendo. Kwa maana ya kwamba watu waone kile tunachokifanya zaidi, na bado tunaendelea kufanya research kwa sababu bado hatujakamilisha malengo yetu, na lengo kuu ni kuishangaza dunia katika yale ambayo sisi tunayajua. Kwa hiyo haya ambayo watu wameyaona, lakini na yale ambayo tunayafanya yanayoonekana kwenye mitandao ni sehemu tu katika makubwa ambayo tunaendelea kuyafanyia utafiti. Hivyo basi kwa wale ambao wametufuatilia aidha kwenye mitandao ama ambao ndio kwa mara ya kwanza wanaiona Maajabu 18, wategemee mambo makubwa sana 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 sana. Sisi huduma zetu kwanza hazina ushirikina kwa namna yoyote, lakini hazina mipaka kwa mtu yoyote wa dini yoyote wa imani yoyote. Ni huduma ambayo inasaidia mtu yoyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, lakini na yule ambaye anaamini kuwa Mwenyezi Mungu yupo. Kwa hiyo ni huduma ambayo ni msaada mkubwa na watu wameona mengi kupitia banda letu Maajabu 18. Kwa hiyo tunawakaribisha watu waendelee kutufuatilia, lakini baada ya maonyesho haya Sabasaba tutakuwepo hapo Kinyerezi Mwisho, Tabata Kinyerezi Mwisho, Dar es Salaam, na huduma zetu zinaendelea kama kawaida. Kwa kuwa hiki tunachokifanya kinagusa maisha ya watu na mtu mmoja mmoja. Kwa yule ambaye pengine yuko Tanzania ama nje ya Tanzania anahitaji aweze kutupata ni kutembelea kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Maajabu 18, mitandao yote YouTube, Instagram, Facebook, lakini na namba za simu kwa maana ya simu za mkononi 0754 27 73 73. Namba nyingine ni 07 37 61 17 33, 0754 27 73 73 na 07 37 61 17 33. Karibuni sana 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 Kinyerezi Mwisho, Maajabu 18.